Aziz Ki kasaini hajasaini?
Kuna timu yoyote Tanzania ambayo inaweza kuafford kuwa na mwamba wa Lusaka kwa maana ya Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Hivyo kama mmoja ameingia, basi lazima tutegemee mmoja kutoka ndani ya kikosi.
Hello wananchi, I'm still here.
Yes, ni video hiyo ikimwonyesha Stephane Ki Aziz akitambulishwa kuwa ameongeza mkataba wa miaka 2 kusalia katika klabu ya Young Africans. Assalamu alaikum ya akhi. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Nipo naye Friji Bovu, David Pasco. Huyu ni mtu ambaye mara kadhaa tulifanya vipindi kuhusiana na Stephane Aziz Ki, kuhusiana na saga yake inaenda vipi, je, atabaki Young Africans au je ataondoka? Ya Stephane Aziz Ki amesalia katika klabu ya Young Africans. Zipo sababu yeye kumfanya aendelee kusalia katika klabu ya Young Africans. Ni sababu zipi hizo? Friji Bovu ndiye ambaye atazieka ama atazitanabaisha. Bwana David Pasco.
Aha, uko vizuri Habibu?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Bwana Mbona umekula Kiarabu Arabu? Au ndo mlituma ofa kwa Aziz Ki ngoma ikadunda?
Sisi ndo tulituma ofa kwa Aziz Ki. Mimi ni semaji la CR Belouizdad.
Ngoma ikadunda.
Ngoma ikadunda. Kwanza pole sana, umesikia unaumwa.
Mimi mwanaume haumwi.
Mwanaume haumwi.
Mwanaume haumwi ila huwa anapitiwa na dhoruba na upepo tu.
Okay.
Ila haumwi mwanaume.
Maana lazima tuanze hivyo. Kuna hype fulani watu waga wanaisikiaga kutoka kwako leo wakaikosa.
Kutoka kwangu. Of course sauti haitoki.
Yeah.
Sauti haitoki sana, lakini ujumbe utafika.
Okay.
Nimeona nisilale kitandani.
Yeah.
Nikimbie sana mapema kuja kuwapa watu taarifa muhimu kwa sababu ni story ambazo watu wanapaswa kuzifahamu.
Yes.
Yeah.
Ofa nyingi sana zimetumwa.
Ndio.
Tena zenye ambazo zinaunga, yani zenye pesa nyingi sana kwa Stephane Aziz Ki, lakini yeye ameamua kusalia katika klabu ya Young Africans. Kwanza tunataka tujue ni timu zipi hizo ambazo zimeleta pesa, labda na kiasi gani cha pesa, na yeye kaamua kubaki Yanga, kiasi gani cha pesa ambacho amekiweka Young Africans.
Bwana, kuna timu zimekuja hapo Young Africans kwa taarifa nilizozipata ni pamoja na Kaizer, Orlando Pirates zimeweka hela kweli kweli.
Yes. Yes. Yeah.
Nimeona taarifa kuhusiana na wale CR Belouizdad ambao walichukua goli 4, unakumbuka, waliweka mzigo mrefu sana, lakini cha kushangaza ni kwamba Aziz Ki amechagua kusalia Young Africans, na kwa namna ambavyo mzigo uliokuwa umewekwa, alafu mwisho wa siku Aziz Ki amebaki Young Africans, ina maana kuna ushawishi mkubwa sana kuliko iko kiasi ambacho anaenda kukipata Young Africans.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Inawezekana anapata kiasi ambacho demand yake Young Africans wameshindwa kuifikia, lakini kutokana na mapenzi yake kwenye ardhi ya Tanzania, hospitality ya Watanzania, lakini pia mazingira ya hapa Tanzania yamemvutia zaidi kwa sababu ya ushawishi na project ya Yanga, lakini sio kwa pesa ambayo Yanga wamempatia, kwa sababu ukiangalia Aziz Ki hakufikia kulipwa milioni 30 pale Young Africans alikuwa anakula kama milioni 23, lakini kwa sasa alikuwa amedemand kama milioni 52, 50 hadi 54, lakini Young Africans wao mpaka muda huu hela ambao wamekubali kumpatia Aziz Ki ni milioni 35 kwa mwezi, na mwamba amekubali.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukauliza maswali mengi, ni pesa ndio zilizobakisha Aziz Ki ama kuna kitu gani nyuma yake?
Yeah.
Kwa hiyo kuna factors nyingi sana ambazo ziko hapo. Ni mwenyewe tu mchezaji kuwa na mapenzi na Yanga, lakini pia mwenyewe tu mchezaji kuwa na ile kiu kupeleka Young Africans kule ambako Yanga wanapahitaji.
Yes.
Pesa ni nyingi ambazo wamepewa, na yeye kupitia management yake walishaingia mazungumzo na vilabu vikubwa ambavyo watu walishtuka kwa sababu ukijiuliza maswali anakataa vipi pesa ya Shabib Riyad au CR Belouizdad?
Yeah. Yeah, sure. Belouizdad
Unaweza ukajiuliza maswali mengi kwa sababu mzigo ambao alipaswa kupewa zaidi ya milioni 92 kwa mwezi na CR Belouizdad, yani milioni 92 ni mshahara wa mwezi, alipaswa kuchukua huo mshahara, lakini mwamba amerefuse huo mshahara na amerefuse signing fee, amerefuse kila kitu, sababu hadi nyumba ya kifahari, gari na kila kitu, lakini mwamba still amesalia Young Africans.
kwa mwezi. Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo maswali mengi lazima ujiulize kwamba ni nani. Kwangu mimi naweza kukwambia engineer alikuja na propaganda moja na ikakubali.
Yes.
Aliseti agenda kwamba Aziz Ki Yanga mpaka sasa bado Aziz Ki hajasign na mazungumzo yanaendelea, lakini kuna ugumu wa yeye mwenyewe mchezaji kusaini pale Young Africans kutokana na namna ambavyo vilabu vingi vimeingilia dili na wenyewe pia vinamhitaji kwa sababu Aziz Ki yuko free.
Yes. Nimeingia dili. Very sure.
Vikatajwa vilabu pale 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 South Africa hadi Saudi Arabia huko, lakini imagine hadi kule Oman na maeneo mengi sana, Tunisia huko ndo CR Belouizdad yenyewe alikuwepo, lakini mchezaji mwenyewe kumbe alisha sign Young Africans kitambo na tayari habari tushaitoa hapa kupitia Data Sport.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Njoo mbele, njoo nyuma, utagundua kwamba Aziz Ki amefanya ushawishi mkubwa sana. Nani engineer amefanya ushawishi kwa Aziz Ki kusalia pale.
Engineer. Yeah.
Lakini ukija kwenye side ya kwanza lazima wapongeze Yanga. Unajua kuna nyakati hapa nchini kwetu kulikuwa na wachezaji wawili wakubwa sana. Wengi wanasemaga hawapendi sana kusikia tunafananisha watani Yanga, tukiona ongelea Yanga wengi hawapendi kuwasikia Simba pale, lakini haikwepeki kwa sababu ni mifano ambayo ndio ipo tunayo kwenye nchi yetu, na hatuwezi kwenda kwenye mifano huko Ufaransa, sijui Ujerumani.
Mm. Yeah. Simba, yeah. Very sure. Yes.
Hapa hapa nyumbani Simba walikuwa na wachezaji wawili wakubwa, Chama pamoja na Luis Miquissone.
Son.
Luis Miquissone alifaa vizuri, goli lake likachaguliwa kuwa goli bora la CAF, tena alifunga dhidi ya Ahli.
Yes.
Baada ya pale Luis Miquissone, Ahli wakaingia kwenye deal la kumtaka na wakampata, wakamngoa pale Simba.
Yes. Yeah.
RS Berkane wakamtaka Mwamba Lusaka, Chama Clatous, akaondoka.
Mm.
Jaribu kuangalia pesa ambazo Simba alizichukua kwa wachezaji wale, sio pesa kubwa hivyo, sababu Luis Miquissone kama bilioni 1.5, alafu Chama yule amekula kama bilioni 1 hivi point something, na yeye anaondoka, sio?
Mm. Yes. Yes.
Simba wakakubali na wakashindwa kuwazuia wachezaji wale muhimu kabisa. Yaani Chama na Miquissone ambao wamefanya Simba ikawa na ramani nzuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Wameshakaa pale kileleni kwenye grupu lao dhidi ya Ahli pamoja na AS Vita Club. Wamemtoa Nkana Devils, wamesafiri, wamefanya makubwa sana, lakini wakakubali kuwaachia wachezaji wao muhimu tena wawili wote kwa mpigo, wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wao ndo wana ramani ya vita ya Simba yote, kwa maana kwamba wao ndo wanajua Simba ichezeje na walikuwa wamekliki kwenye mifumo.
Yes. Mm. Yes.
Wakakubali waondoke, yani kwa maana wakawa hawana eti msuli wa kupambana kuwazuia wachezaji wale, ambapo unafahamu Simba yuko mwekezaji Mohamed Dewji Mo, na yeye ni bilionea na pesa nyingi sana, lakini unajiuliza maswali, kwa nini alishindwa kuwazuia wachezaji hao wakaondoka, alafu yeye akaenda kuleta rundo la wachezaji, wakaenda kuleta wachezaji kama nane, kina Duncan Nyoni kipindi kile, wachezaji kibao ambao hawakuwa na faida yoyote.
Wachezaji. Mm. Mm. Yes.
Lakini yote hayo ni tamaa pamoja na kutokuwa na future, kuangalia mbali zaidi. Tamaa ya pesa, kwa sababu mfanyabiashara yote anapoona bilioni 1 imekaa mbele yake, yeye anasema cha kwanza acha niichukue kwanza ile pesa.
Mm. Eh.
Yaani hawazi kwamba nikiichukua impact au side ya pili itakuwaje.
Itakuwaje? Yes.
Anachukua ule mpunga, anatia zake kibindoni, anafanya biashara zake, lakini huko nyuma ukaona side effect ya pili, kitu gani kilikuja kutokea. Kwa maana Simba alitetereka hadi leo.
Yes.
Kwa maana tangu Chama na Miquissone waondoke ndio Simba ikaparanganyika, wakarudishwa, lakini bado hawakufanya chochote.
Yes.
Ndio akaanza kuleta wachezaji wengine na nini, waanze kukliki na kataa, sio mpaka awamu hii ambapo wameamua kuvunja kikosi na kutengeneza kikosi upya. Lakini effect ya kwanza ilikuwa ni Chama na Luis Miquissone kuondoka, alafu bosi kushindwa kuweza kuwazuia wachezaji wale.
Mm. Kuzuia.
Sasa hebu angalia Engineer Hersi. Huyu mtu kuna namna ambavyo Watanzania wanaweza wakawa wanamchukulia poa poa kwa sababu ni mzawa na ni Mtanzania mwenzetu.
Yes.
Lakini Engineer Hersi Said kama angekuwa nchi za wenzetu leo hii watu wangekuwa wanaongea habari nyingine kwenye majarida makubwa duniani yangekuwa anamuongea yeye, kwa sababu tunafahamu vilabu vyetu hapa nchini havina msuli wa kiuchumi wa kuweza kushindana na vilabu vikubwa hasa Afrika Kaskazini.
Yes. Yeah.
Leo unaambiwa mchezaji anapewa mshahara wa milioni 90 na kitu, wenye kipengele cha bonus, wenye kila kitu. Mchezaji akifunga anapata bonus ya asilimia fulani, akitoa assist anapata hivyo, timu ikichukua ubingwa anapata bonus hiyo, bado signing fee kwa sababu anaenda kama free agent.
Yes. Yes.
Ina maana mchezaji anachukua mzigo kiasi gani?
Yeah.
Lakini leo hii mchezaji hajaenda, kuna Orlando, unajua Orlando alikuwa anampa shilingi ngapi?
Mm.
Kaizer unajua alikuwa anampa shilingi ngapi? Vilabu vya Saudi Arabia ambapo wako kina Cristiano Ronaldo, unajua alikuwa anampa shilingi ngapi?
Mm.
Unajiuliza maswali, kwa nini engineer ameweza? Kwanza ni nguvu ya ushawishi alionao, mapenzi yake na wachezaji, namna ambavyo anawatreat wachezaji wake, namna ambavyo anawapa ile hospitality na kila kitu, lakini pia namna ambavyo aliwajenga wachezaji kwa upendo, na hiyo inasababisha pia wachezaji wengi kuendelea kubali kubaki.
Mm. Mm.
Mfano mtu kama Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa ana demand dola 500,000 ambapo ni bilioni 1.3 na kitu, ambapo ndio asaini contract yake kwa miaka miwili.
Mm.
Bado alikuwa ana demand mshahara milioni 50 plus.
Yes.
Unaelewa?
Mm.
Yanga akamwambia wewe kaa tuongee. Wameongea taratibu mpaka mwisho wa siku amekuja akakubaliana. Hebu jiulize maswali.
Mm.
Ni nani ambaye angekuwa na ushawishi Tofauti na Engineer Hersi Said alafu asalie Aziz Ki pale ndani ya Yanga, unamkosa huyo mtu. Kwa hiyo lazima tukubali kumappreciate huyu mtu, kitu anachokifanya ni cha hatari sana na ni kikubwa sana kwenye soka, kwa sababu Yanga hawana uchumi, wanategemea gate collection, wauze jezi sijui na nini.
Unamkosa. Yes.
Sasa hivi wanachama ndio hivyo wanabembelezwa kila siku wasajili zile kadi za kidijitali, hawawezi kabisa, lakini wakienda kukaa kadi zenyewe ni shilingi 24,000 tu kwa mwaka.
Sajili. Yes.
Wakikaa kwenye kiduara tu kimeza kubwa, laki inadondoka, lakini still bado hawafikirii kusaidia vilabu hivi. Lakini angalia mtu mmoja ambaye ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya wanayanga. Sio kwamba yeye anatoa pesa engineer, lakini engineer yeye anatengeneza misingi na platform kwamba namna gani Yanga inaweza kaingiza pesa ili kuweza kusustain hao wachezaji ambao wanastahili kubaki.
Yeah.
Anaamini kwamba wanapobaki wachezaji wakubwa wa aina ya kina Aziz Ki, Yanga wataendelea kufika mbali na kuendelea kupata hizo endorsement, kwa maana kwamba matangazo yatakuwa yanakuja.
Yes.
Hakuna timu ambayo inakuwa inalegalega, timu haieleweki, alafu mtu akaweke pesa yake. Siku zote mfanyabiashara yote anapeleka pesa yake kwenye klabu ambayo ina wachezaji wakubwa ambao wana mileage. Ukipeleka jambo lako tu hata kwenye jezi ya Aziz Ki, mchezaji aliyofahamu kubwa kwenye michuano ya CAF, biashara yako inaenda mbali sana. Ukiweka kwa Pacome Zouzoua, mtu anafanya balaa, dribbling za hatari, biashara yako inaenda sana. Lakini ukienda kwa Chama, Mwamba Lusaka, mtu ambaye ukimwangalia yeye mwenyewe tu yuko biashara, yuko sokoni. Yaani Chama hata kama mpira wake umedrop, lakini jina la Chama liko pale, amesha cement jina lake. Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo Mwamba engineer amejua kwanza kufanya biashara ya wachezaji.
Yes.
Unapobakisha wachezaji wakubwa wenye majina na wenye uwezo mkubwa wa kucompete na klabu yoyote, it means unawavutia, yani unawavutia makampuni mengi kuja kuwekeza kwenye klabu yenu. Kwa hiyo pesa ya Aziz Ki, trust me, inarudi maradufu.
Yes.
Tena sio kurudi, imesharudi.
Okay.
Pesa ya Aziz Ki imerudi haraka sana.
Yeah.
Nikuulize, nikwambie kwa nini?
Kwa nini?
Wakati Aziz Ki anahusishwa na Yanga kubaki au kuondoka, wananchi, yani mashabiki wa Yanga, nakumbuka Ally Kamwe alitoka akaenda kwenye vyombo vya habari pale pale press conference akasema, wananchi mashabiki wa Yanga, mnaona sasa hivi Aziz Ki anavyotuumiza kichwa na nini, anataka kuondoka kwa sababu pesa ni nyingi na hatuwezi kumzuia.
Yes.
Clip yake ninayo hapo, ukitaka kusikia alichokisema ni kwamba mchezaji yoyote akitaka kuondoka hatuna ubavu, kwa sababu we don't have money, hatuna pesa kwenye mfuko wetu.
Yes.
Tukiangalia mifuko yetu tayari tushapigwa shoti ya bilioni 1 kwenye budget ile walisema.
Yeah. Yes.
Kuna pungufu ya bilioni 1 kama ulisikia ile deficit.
Yeah, yes, yes.
Sasa kama tayari tulikuwa tuna pungufu, it means kuna namna inabidi tufanye ili tuweze kuwabakisha wachezaji wakubwa.
Okay.
Na alikuwa analalamika kwamba leo hii mashabiki mnawaimbia na kuwashangilia kina Pacome Zouzoua, kina Atola Kwasi yao, kina Max Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki, kina Clement sijui kina nani, akawataja pale kina Musonda. Lakini hamjui namna ambavyo mnawapa ugumu viongozi ambao wao ndo wanapambana kuwabakisha na kuwasajili wachezaji hawa. Sababu wanapofanya vizuri tu, Ali Kamwe anasema mimi kuna muda inafika sitaki kuona kabisa Pacome ya perform. Yaani nikiona ya Kwasi ameperform nasema ai, watu si wanakuja kumchukua kesho huyu. Sijui Aziz Ki ndo anawasha vile, anasema yani unashika moyo kwamba akiperform hivi watu watakuja, na kweli watu walikuja.
Yes.
Sababu Yanga amepambana na vilabu vikubwa, watu wameweka pesa.
Yeah.
Lakini still ushawishi umewabakisha, lakini pia watu wawili watatu ambao wana nguvu ya kipesa, ya kiuchumi wamejichanga, mwamba amesalia.
Yes. Yeah.
Lakini Yanga pesa zao zimerudi kwa sababu Ally Kamwe alianza kutumia hizo propaganda na hiyo waliseti ajenda yao.
Okay.
Ajenda Ally Kamwe na timu yake ya media pamoja na engineer waliseti kwamba Aziz Ki hajasajili, hajasign.
Hajasaini, yes.
Bado hajasign Yanga.
Yes.
Anataka pesa nyingi. Wanachama, ili Aziz Ki abaki lazima tuchange, tulipie kadi za wanachama. Tukishalipia zetu kadi za wanachama za kidigitali, tuna uwezo wa kumbakisha Aziz Ki na kubakisha wachezaji wengine wengi. Ndani ya muda mfupi sana wanachama walipigwa hesabu pale zaidi ya 1000 waliojisajili kadi zile.
Nilisajili, okay.
Kipiga hesabu tayari hela ya Aziz Ki, na hao tu ni wale ambao tulipewa wazi. Lakini kuna hizi zingine ambazo zilikuwa zinaingia kwa sababu push ilikuwa kubwa kweli kweli.
Yeah. Walikuwa wanaendelea, yeah.
Bana Azizi anaondoka, lipieni, Azizi anaondoka.
Yes.
Alafu wakati huo kuna jamaa anaitwa, wao wanamuita mwenezi, Jimmy Kindoki. Kindoki ndo mwenezi wa Yanga, mhamasishaji ambaye yeye akawa anapita mikoani huko wapi, sijui ameenda Mageita, sijui Mbeya huko, kwenda kuhamasisha watu walipie kadi za wanachama.
Yes.
Lakini Aziz Ki ndo aliopush asilimia kubwa sasa hivi kwa kipindi cha hivi karibuni wanachama wengi wa Yanga walipie zile kadi za wanachama. Na walipolipia tu pesa za Azizi zile zilipatikana, lakini pia pesa zingine zipo za matumizi, lakini zaidi ya yote ni kwamba wananchi bado wanaendelea kulipia.
Okay. Kazi yani.
Kwa nini? Kwa sababu ule ushawishi bado upo.
Na hata engineer alivyoshtua kule Afrika Kusini kwamba Aziz hajasign, kuna vilabu vimeingilia na vyenyewe vinamtaka, watu waliendelea kulipia kadi za wanachama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni faida nyingine kumtumia Aziz Ki na timu kujiingizia kipato bila watu kujua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda lazima uwe na viongozi wenye thinking capacity kubwa sana.
Mm. Yes. Mm.
Yaani uwe na viongozi ambao wao hawaangalii hapo, wanaangalia kule.
Yes.
Mchezaji huyu tunambakisha, mbali ya yeye kutupa matunda uwanjani, mbali ya yeye kutupa ushindi na matokeo mazuri, mbali ya yeye kutupa furaha, tunapataje pesa kupitia yeye?
Yes. Mm.
Tuna set agenda. Huyu mwamba hajasign. Mwamba anataka pesa nyingi na Yanga si hatuna pesa, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Yes.
Tena wanaweka wazi timu ambazo zimekuja pale ili watu washtuke kabisa.
Washtuke ya.
Wamekuja Mamelodi, sio wamekuja zile.
Wana hela zao.
Watu wana hela zao.
Yes.
Ukiangalia Orlando watu hatari.
Mm.
Ukiangalia Kaizer watu hatari.
Mm.
Nabi yuko kule, Nabi anakula mshahara bilioni 100 na kitu saa hizi. Ukiangalia vizuri, CR Belouizdad anataka kumpa mchezaji tu milioni 93, 94 huko kwa mwezi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Yanga wakaenda pale wanamimina pesa na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na viongozi wenye future, lakini pia wenye thinking capacity, IQ kubwa ya masuala mazima ya utawala.
Mm. Mm.
Na mwisho wa siku wanafanikiwa.
Mm.
And that's why sisi tunamuita Engineer Hersi Said, tunamuita sasa hivi, sisi tunamuita Florentino Perez wa Bongo.
Mm. Yes. Mm. Wabongo, okay.
Kwa sababu anajua kuyaendea mambo makubwa akawa kwake mambo marahisi.
Eh.
Leo Yanga wanamiliki Pacome Zouzoua, Chama Clatous, Max Nzengeli pia, sawa, Prince Dube, alafu kuna Aucho pale, kuna Muda, kuna Boka, Chadrack Boka, alafu ukiangalia kuna Yao Kouassi.
Mm. Max Nzengeli, Prince Dube. Mm. Mm. Yeah.
Alafu takuja nikupe friji bovu baadaye.
Yes.
Sitaki kukupa sasa hivi, maana nikikupa sasa hivi utakosa vya kuongea baadaye.
Mm. Mm. Yeah, basi hilo eh.
Baadaye la Yanga ninalo, lakini wakati nampa engineer maua yake, mimi binafsi sasa naweka na simu na kuja kwa upande wa Azizi.
Yeah. Eh.
Hapa sasa hizi ni nyundo za friji bovu. Unajua sijapiga nyundo muda mrefu eh.
Okay. Mm.
Sijapiga nyundo eh?
Nyundo hujapiga.
Labda kwa sababu kidogo au kwa sababu afya yangu kidogo sio nzuri.
Zipige kwa haraka haraka hizo tuzisikie. Mm.
Ndio maana labda pengine naweza nisipige nini?
Nyundo.
Nisipige nyundo, labda pengine afya yangu na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa bwana, tunakuja kwa Aziz Ki.
Mm. Okay.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye ukijaribu kuangalia age yake inasogea.
Mm. Mm. Miaka 28 anaenda 29.
Miaka 28 hiyo ni miaka ya kwenye passport na nini na vitu kama hivyo.
Miaka ya pasipoti. Mm.
Lakini ukipiga hesabu za miaka ya Aziz Ki itakuwa imeshagonga hadi 30 sasa hizi. Lakini kwa sababu ndo miaka tena ya kwenye passport na nini unaipata hiyo 29.
Mm. Yes.
Lakini hebu angalia yule mwamba mmoja alikuwa anaitwa Karim Konate.
Mm.
Alikuwa anacheza pale pale ASEC Mimosas pamoja na Stephane Aziz Ki.
Yes.
Kipindi ambapo Aziz Ki anakuja Young Africans, yule Karim Konate alikuwa ni umri wake unamruhusu kwenda kusakata soka Ulaya.
Yeah.
Na kipindi hicho Aziz Ki alikuwa ndo MVP, most valuable player kwenye ligi yao.
Mm.
Wakati huo yule mchezaji Karim Konate alienda kucheza Red Bull Salzburg.
Yeah.
Ile Red Bull Salzburg ni aliyopita Erling Braut Haaland.
Yes.
Kwa nini alienda kule? Kwa sababu age yake, lakini pia performance yake aliyoonyesha. Juzi kati tu hapa Sakara Karamoko naye katimkia huko huko Austria.
Mm. Yes.
Sasa Aziz Ki kwa nini alikuja Bongo? Waliangalia umri wake pia umesogea. Kucheza soka la Ulaya miaka inaanziaga kuanzia 16, 17, 18.
Mm. Yes.
Huku kwetu mtu akishakuwa na miaka 26 wanasema ndio muda wa kucheza.
Yep.
Sasa Aziz Ki kwa age alionayo anaweza akasukuma kandanda hapa Afrika.
Mm. Yes.
Akagusagusa tena miaka yake ni mitatu minne.
Mm.
Akagusa hapa pap pap Afrika hii, lakini kwenda nje ya Ulaya inakuwa ni changamoto.
Yes. Mm.
Sasa Azizi kukataa hizi ofa kubwa, kwangu mimi naweza nikasema ni failure kwake.
Mm. Yeye kama yeye.
Yes, ni failure kwake kwa masuala mazima ya maisha. Unajua mpira maisha yake ni mafupi sana.
Mm.
Mpira ni kama karata dume, kuna muda unaweza ukawa kwenye peak ya performance, kuna muda performance yako inaweza ikashuka.
Mm.
Mifano tunao mingi sana. Walikuja watu hapa, alikuja Chama hapa bwana.
Mm.
Chama msimu wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, superb.
Mm.
Yule pale anapiga tu visigino kweli kweli, Chama Mwamba Lusaka. Leo hii Chama alizidiwa assist tu hadi na wachezaji wa kawaida sana kwenye ligi yetu.
Yes.
Leo hii msimu uliopita Chama hana namba nzuri na misimu mitatu mfululizo Chama hakuwa kwenye ule ubora. Kwa hiyo unajiuliza ile performance ya Chama kwa kipindi kile labda angekuwa ndo anaendelea na ile performance yake leo tungekuwa tunazungumzia Chama mwingine.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini angalia namna ambavyo wachezaji wana drop. Nakumbuka baadhi ya wachezaji ambao walikuja wakafanya vizuri msimu mmoja, msimu uliofuata wakashindwa na nini?
Mm. Mm.
Kuclick. Mfano mtu kama yeye mwenyewe Aziz Ki.
Yes.
Aziz Ki msimu wa kwanza chini ya Nabi alikuwa anaanzia saba.
Hakuwa na huo uwezo. Mpaka kuna muda mashabiki wa Yanga walikuwa atoke, anapoteza tu muda, atoke uwanjani, bora atoke aingie Fei.
Eh. Bora acheze Fei.
Na kweli Fei alikuwa akiingia na kuja kufanya balaa. Azizi kabidi aanze kula mkeka, anaingia dakika ya 70, 75, 80.
Mm.
Kipindi cha Gamondi Aziz Ki amekuja ameclick, amewaka, ndo anategemewa, si ndio?
Yeah, yes.
Sasa unaweza ukafanya vizuri msimu mmoja ukapata ofa kubwa ambayo ni kwa ajili ya maisha yako.
Mm. Mm.
Unapewa ofa ya mkataba miaka 2 hadi 3.
Miwili.
Cheza kwetu, stay hapa, unakula vizuri, unalipwa mshahara mara tatu zaidi ya sehemu unakopewa, kwa sababu kuna timu zilikuwa zinatoa hadi milioni 100 hazishindwi.
Yes. Mm.
Sasa mchezaji anakataa ile pesa kwa sababu ya hospitality na furaha, mapenzi, namna ambavyo watoto wa kike warembo hapa mjini wanamkubali, akienda klabu na nini.
Mm. Mapenzi. Nasikia na mtoto pia.
Sasa hiyo kwako, akienda klabu, akienda kidimbwi, Aziz Ki huyo hapo anapokelewa vizuri, ile wanasema kukirimiwa.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Mchezaji anaweka kwenye akili yake kwamba haya ndo maisha sasa, lakini maisha ni pesa brother.
Mm. Yes.
Yaani ingekuwa sio pesa, mimi nisingekaa kwenye kideo naongea na watu, kwa sababu kuna muda, hii ndio kazi ambayo sisi tumechagua kuifanya.
Kabisa.
Hatuendi kulima tuingize pesa, hatuendeshi mapikipiki, mabodaboda, hatufanyi hizo biashara, sio?
Mm. Yes, yeah.
Sasa Aziz Ki kazi yake ni kucheza mpira, lakini amekataa hizo pesa nyingi kwa sababu ya maisha matamu.
Mm. Matamu.
Sasa maisha matamu na hizi sifa ndio zinamlewesha, sababu sifa kwa hapa kwetu Tanzania hakuna sehemu unaweza kupata sifa mchezaji usipocheza Yanga na Simba.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Yes.
Yanga na Simba ndio sehemu ambako mashabiki wanakuhype, wanakupa sifa, wale unajua bwana hivi pesa ndogo ndogo ukosi na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini sasa je, kwa future yake na career yake unamuona wapi mchezaji huyu?
Mm.
Kwa sababu unakataa ofa vilabu ambavyo vimekuona ukiwa kwenye peak ya performance yako, alafu huwezi jua kesho yako inakuwaje brother, huwezi jua kesho yako inakuwaje.
Mm. Kweli.
Siku ikatokea Aziz Ki aka flop, au msimu huu unaokuja sasa Aziz Ki akashuka kiwango, unaona pia kuna klabu gani itamuulizia?
Mm. Yes. Hakuna atakao kuja.
Mbona sauti haikutoki?
Hakuna atakao kuja. Hakuna atakao kuja.
Luis Miquissone alipokuwa Simba akaenda Ahli, si ndo akamtaka?
Mm. Yes.
Walivyoenda kule wakamfuja, walivomfuja, walivyomkamua damu, mara baada ya kumpoteza kabisa, wampi confidence, wampi namba kucheza, wakampeleka kwa dapo kwa mkopo huko.
Yeah. Mm. Mm.
Luis aliyokuja ilikuja furushi, sio Luis alikuja furushi, kwa maana alikuja mtu mwenye hate, alikuwa mwenye weight kubwa mno, big, mtu amenenepa Aziz Ki afu nani yule Luis afu bonge.
Yeah, sio yule. Bigi fulani.
Kwa hiyo ilibidi kwanza wafanye kazi ya kukata weight yake, wampe fitness yake, ndo afanye kazi uwanjani.
Mm. Mm. Yeah.
Mpaka leo ameondoka, watu hawamuimbi Luis Miquissone. Kwa hiyo brother, kwenye maisha ya mpira kuna kupanda na kushuka.
Sahi. Mm. Na kushuka.
Ogopa sana zinapokuja ofa, we kutanguliza mapenzi ili unaacha ofa kiza mapenzi.
Mm.
Mwenzake Mayele aliangalia hilo kwamba nashuka na kupanda, nashuka na kupanda. Kuna muda naenda we, alikuwa anashindana na Mpole. Baadaye akaenda mara Saido amemkuta, akaona mimi sibaki hapa.
Yeah.
Sababu kule anakula mshahara mrefu, akabidi atembee miaka milioni 80 na kitu kwa mwezi.
Kule analipwa hela nyingi eh? No. Na anagombea kiatu pia kule.
Na anagombea kiatu, ndo anaongoza top scorer sasa hizi.
Mm.
Sasa unaangalia mchezaji wa hivyo, anajua kuna muda kuna kushuka. Brother, ukisha flop tu kidogo kwenye mpira, thamani yako yote inashuka.
Mm.
Yale mazuri uliyofanya kwa miaka miwili hata mitatu, yote yanapotea.
Inashuka. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza engineer, lakini Aziz Ki simpongezi kwa sababu kuna muda maisha ya mpira ni mafupi, lakini pia kuna muda maisha lazima yaendelee.
Mm. Mm.
Nenda kachukue pesa, maisha mengine yaendelee, ili pia nawe pia familia yako ifurahi. Kwa hiyo mimi namuombea Aziz Ki afanye vizuri kwenye ligi, kwa sababu akifanya vizuri ligi yetu itaendelea kuwa bora pia.
Yes. Mm. Yeah.
Lakini pia vilabu vyetu vinakuwa vinapata ile amsha amsha, wachezaji wengi wa kimataifa wanataka waje hapa. Lakini simuombee afanye vibaya, kwa sababu hakuna mtu anamwombea mtu mabaya, ila perception kwamba namna ambavyo sisi tunafanya calculation ya maisha ya mpira, tunaangalia zaidi leo, hatuangalii kesho.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yeah. Okay.
Yaani tunaangalia leo mimi napata nini kwenye ubora wangu huu huu, acha niende sehemu fulani kaingize kiwango hiki cha pesa, ambapo nikipata hiki kwa mkupuo
Mm. Shida zote umesahau.
maisha yangu yanaenda. Kwa sababu hata msimu ujao, mfano huko CR Belouizdad walikuwa wanamtaka wampe mkataba wa miaka miwili, afu wamwekee pesa ya miaka miwili, mshahara wa miaka miwili.
Yes. Mm. Miwili. Miaka miwili.
Sio kwamba ile unadunuliza si nini, unawekewa wote.
Eh. Pupu.
Hiyo ilikuwa nzuri kwa lengo gani?
Eh, bilioni bilioni na.
Unajua walikuwa wanamtega kwamba akisaini kwetu tunampa huu wote ili asifikirie kuondoka.
Mm. Kuondoka.
Lakini pia ili pia na mchezaji alikuwa anaitaka hiyo kwa sababu kwa upande wa watu wa karibu na wao ushawishi wao walikuwa wanautumia kwamba tukimpa huyu Hata tamani kuendelea kusalia kule.
Mm. Mm. Mm.
Wacha tukimjazia huko kwa sababu hajali kwamba kuna muda ata flop, kuna muda kiwango kitashuka, lakini anakula mshahara wake hata kiwango kishuke vipi bado anakula mshahara.
Yeah.
Lakini amebaki hapo ambapo hela yenyewe za kuomba kwa mashabiki.
Ya kuomba. Changia.
Yaani hapa mashabiki changieni jamani, oh mpaka tuombe, lakini mwisho wa siku maisha ya mpira ni mafupi sana.
Changia.
So Aziz Ki asipofanya vizuri watu watakuwa wanamtazama, wanasema we are watching you, tunakuangalia wewe mzee.
Yeah.
Usipofanya vizuri hakuna mtu ambaye atakuja kuangalia tena.
Yes.
Nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou, China kuja nchini Tanzania. Hii ni kwa ajili yako Mtanzania. Kama unahitaji kusafirisha mzigo ambao upo China, unaweza kuwasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini, alafu swali lolote ambalo upo nalo utawauliza wao watakujibu. Lakini pia wana ofisi zao Kariakoo. Kwa hiyo ukiagiza mzigo wako unafika pale maeneo unachukua mzigo wako, alafu kila kitu kinaenda sawa. Mimi ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye David Pasco ama Friji Bovu. Miongoni mwa kile ambacho nimenoti kutoka kwake, kuna somo ambalo ametugea Fiston Kalala Mayele. Unahitaji kuwa na D hizi ili kuelewa maisha na football. Hivi vitu viwili kuna vitu fulani vinalingana, lakini yeye Aziz Ki yeye amechagua football na love, lakini kuna mtu kachagua maisha na football. Mpaka siku nyingine, nyuma kamera ni Brian James. Bye bye.